Wakakusikia. Si umeelewa? Huko ndo maana wanapoogopa kwenye mziki wa live tuje.
Hapataki huko.
Wanaenda mbio.
Utasikia DJ piga ngoma nani? DJ wa nini?
Wanategemea hiti. Wanategemea nini? Hiti. Bila hivyo mtu atadhalilika.
Ah, nakubali sana mzee wangu.
Hey. Si mimi nakwambia.
Kwa jipange, yani wewe hapo. Ngoja. Ina maana wasanii wote ambao wanategemea playback ambao hawaimbi live wakiwekwa hapo wote, afu kuwekwa na wewe mmoja.
Babu, mimi niletea hata yule msanii aloiti Tanzania. Yule unamjua wewe yule aloiti Tanzania, mkubwa namba moja, hata niletewe stage.
Namba moja. Diamond huyo hapa.
Niletewe mtu yoyote. Acha hao ambao wanakuja wadogo wadogo tu, wengine sio wametoka hapa. Alafu tuwekewe live. Umeelewa? Wao waimbe nyimbo zao. Kwanza ujiulizi.
Baba umejipanga hiyo confidence unaitoa wapi hiyo?
Wewe ujiulizi kwanza.
Kwa mfano Diamond akiwekwa hapo
Kwanza wewe ujiulizi. Ngoja basi, kwani wewe ujiulizi? Msanii anapanda na nyimbo yake imeiti. Watu wanakwenda wanacheza. KIVURANDE anapanda na nyimbo zake hazijaiti sana. Lakini angalia KIVURANDE anapata maokoto, anatunzwa. Wewe ujiulizi. Kwa nini yani yule ndo kahiti ni msanii mkubwa lakini watu hawana habari hata hela. Lakini mimi nitazioga hela 300,000, 400,000, 500,000 za kutunzwa.
Hizo za kutunza.
Hebu wewe ujiulizi.
Hizo za show.
Yaani mimi nikiendelea ndani ya dakika 3 tu wasipoinuka watu kuja kutunza mwekundu mwekundu sio KIVURANDE.
Sio KIVURANDE.
Si unaelewa vizuri? Lakini wao someiti wana manyimbo yao makubwa. Hao ambao simame stage. Umeelewa? Alafu waje.
Ah, basi baba mimi naomba tuishie hapo.
Mimi najiamini mzee.
Usiwamalize sana.
Waje. Yaani mimi nawataka.
Ah! Maana hili ni tangazo rasmi.
Waje, anajiamini aje. Aje alafu tusimame stage.
Utazua taharuki ujue.
Waje na hiti zao. Mimi sina hiti.
KIVURANDE utazua taharuki ujue.
Nasema hivi waandaliwe hasa show ambayo KIVURANDE yupo. Au wenyewe wanambwela shekhe.
Wanabwela tu.
Wakishasikia KIVURANDE yupo tunasikia ah, huyo Mr. Mike tena. Hey, anaipenda Mr.
Wanakuta msa nani?
Mike tena. Ah, Mike anavyoipenda. Na mimi napenda Mike kweli. Yaani mimi nikikamata Mike ujue mpaka watu watasema yeye.
Toka kwa tumboni kwa mama.
Kwa sababu kitu cha kwanza mi punch ninayo, pumzi ninayo. Ninao uwezo kusimama masaa 5, 4 bila kusimama, bila kukaa.
Ah, wasanii hawawezi baba.
Niletee msanii ambaye atafanya hivyo.
Hawawezi.
Na sauti yangu haikauki wala nini.
Niko pale pale.
Pale pale. Na kama uamini mimi nakualika leo nina shughuli sehemu, njoo alafu uangalie.
Wapi hapa?
Naelekea Mikocheni, njoo.
Nakuja hapo mimi.
Alafu uangalie nasimama masaa 4 3 sijakaa naimba tu. Na sauti yangu vile vile. Sikupi siri kwa nini sauti haikauki.
Hiyo siku nyingine mzee wangu tuongee.
Nikiwapa siri.